Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi, na hii mashine unaoiona kazi yake ni mambo ya anga. Mimi na wewe, kwa sababu mimi si mtaalamu wa mambo ya anga, lakini tutajifunza kwa wataalamu. Na hii ni brandi ambayo nimeivaa ya NASA, bila shaka ni brandi ya kimataifa kutoka Marekani.
Juma, mwezi haina mwanga kwa vile mwezi ni kama ardhi. Kuna objects ambazo ni nne ziko katika hii tunaita solar system kwa kizungu. Hapo kuna 8 planets. Kwa hivyo inaanza kwa Mercury, baada ya jua inakuwa Mercury. Mercury pia haina mwanga, vile vile Venus haina na mwezi haina. Hii unaiona inatoka kutoka jua. Jua iko chini yetu, inaipa hiyo mwanga, alafu inafanya axis. So there is, hakuna mwangaza kutoka mwezi, inatoka kutoka jua.
Je, ni kweli kwamba mwezi ukiliwa au ukipatwa bahari inakuja juu?
Okay, sasa hapo umeuliza mambo scientific. Bahari kija juu tunaita kwa Kiarabu almad waljazar, au in English low tide and high tide is related to the moon because of the gravitational force ya mwezi inavuta. Kwa hivyo unaona kwa siku mara nne inatoka every 6 hours. 6 hours inakuwa low tide, 6 hours inakuwa high tide, 6 hours low tide. Kwa hivyo in 24 hours kuna 4 cycles na related to the moon. Kwa nini related to the moon? Kila kitu katika hii kauni ina kitu inaitwa gravitational pull. Mwezi inavuta ardhi na sisi tunaivuta mwezi, na jua inavuta ardhi na mwezi pamoja. Hii vuta nkuvute, mwezi haiwezi kuivuta ardhi yote, kwa hivyo itachukua ile maji ambayo ni liquid inakwenda juu ikirudi chini. Ikiwa hakuna mwezi, hii wimbi itakuja itafika mpaka Mwanza, itakwenda itarudi mpaka kilomita 600. Kwa hivyo kila kitu Mwenyezi Mungu kaiumba hii na mwezi ya low tide na high tide, high tide ina control, inafanya equilibrium ya maji, lakini hakuna maji kule juu. Ikiwa ni swali lako juu hakuna maji. Na hapa
Yanakusudia kilomita ngapi kutoka hapa tulipo labda mpaka kule kuliko mwezi?
mwezi, okay, kuanzia hapa mpaka mwezi ni kilomita 400,000, 400,000, lakini inapungua na inazidi. Siku ambayo kiko mbele kuna giant moon, kuna super moon, hapo maanake imekuja karibu sana, inafika mpaka 360 kilometers, 360,000 kilometers. Ikitoka upande wa mashariki ikiwa ni 360,000 kilometers, basi utaiona kubwa sana, inazidi up to 30% ile size, na ikiwa mbali inapungua. Kwa hivyo ni jawabu ni kilomita 400,000.
Tunasikia kuna sehemu ukifika huku duniani kuna nchi unaiona miezi miwili mpaka mitatu, yani moja, mbili, tatu.
Kuna nchi ndio.
Yani huu mwezi unaiona miwili.
Ndio. Okay, Juma, ardhi ina mwezi mmoja, haina miwili, haina mitatu, ni mwezi ni moja, lakini unaweza wanafikiri ni miwili, maana wanaiona inatoka alfajiri upande wa mashariki na inatoka mara nyingine upande wa magharibi.
Ni ukweli huu?
Ikiwa inatoa, kwa hivyo wanahisi ni mbili, mwezi ni moja tu kwenye ardhi ambayo ni hii, hakuna nyingine, only one moon. Lakini Jupiter au Mushtari unajua ina mwezi ngapi?
Sasa
78. 78. Kwa hivyo ukikaa kwenye Jupiter kila pahali kuna miezi zimejaa. Sisi Mwenyezi Mungu katupa mwezi moja ili tupate kuhesabu siku zetu, Ramadhani yetu, na izunguke only 29 times. Kwa hivyo mwezi ni moja, sio mbili, sio tatu.
Katika vyombo vyao hivi walipima ukaja mwanga.
Ndio.
Ulipokuja mwanga wakajua kwamba kuna sayari nyingine, na wakasema ina mandhari, wengine wakisema ina mandhari mazuri na hewa, lakini ni masafa kwa speed ya light ni masafa labda 150 sijui ni yani, ni speed ya hali ya juu.
Ndio. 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 Ndio.
Je, hii ni ukweli? Na je kuna sayari nyingine?
Sasa Umar, huyu itabidi atujoin. Maana mimi tangu nilipomwona ameanza sema bana, mimi nataka NASA, NASA, hii maswali yake yote inaonyesha ana mapenzi ya elimu ya anga, anaifuatilia, na watu kama nyinyi sisi tunafurahi tukiwaona na mnatupa encouragement. Hiyo aliyosema Juma ilikuwepo kwenye news na ni kweli. NASA kila mara wana discover new objects, new celestial bodies. Hiyo ambayo anazungumza yeye In fact it has so much similarity na ardhi yenyewe imefanana sana, na inasemekana ina barafu katika North Pole na South Pole, na huenda kwamba uwezekano kwamba ina microscopic living things, vitu sio kwamba miti wala samaki wala binadamu wala wanyama, lakini huenda ikawa zipo kama cells. Kwa hivyo swali lako uliosoma ni sawa na NASA wametangaza. Kwa hivyo hiyo information ni kweli kabisa.
Na je, katika yani matarajio huenda yani teknolojia ikawa na chombo cha kusafiri kufika huko?
Inawezekana, inawezekana. Sio hiyo sayari ambayo unahitaja wewe, maana ile iko mbali sana. Kabla ya miaka 200, tuseme katika karni ya 17, wazee wetu mababu zetu walikuwa wanakwenda haji, inachukua miezi. Sasa hapo hapo kwa jamaa imechukua miezi 6, ukaambia kuna siku utakwenda haji kwa masaa 4, atakuona wewe kidogo mambo yako si sawa. Utaambia binadamu atafanya ndege, wewe unaswali fajr Zanzibar, dhuhuru na wae Maka, ataambia huyu jamaa mpelekeni mustashfa ambao wanatibu akili. Na leo tunafanya. Kwa hivyo nini itatokea baada ya miaka 50, baada ya miaka 100, itashangaza ambao kuliko tuliona zamani. AI hii, artificial intelligence, itabadilisha ulimwengu.